Kabisa tumshukuru Mungu ambaye ametupa afya. Afya ndio mtaji mkubwa unaotusaidia kufanya mambo mengine yote. Lakini bila kupoteza wakati, mimi sio mtu wa maneno maneno. Nataka hasa tuende kwenye yale maombi ambayo wameyasema watoto na wameyasema walimu. Nimeona kwamba wahitimu leo mko 189 ambao mnamaliza shule, na mapungufu yenu mliyoyasema, jambo la kwanza mmesema mnahitaji kuongezewa umeme katika vyumba vya madarasa. Nimeongea na mwalimu hapa kwamba kuna vyumba 10 vya madarasa ambavyo havina umeme na kuna vyoo 44, vyumba vyoo 44 ambavyo havina umeme. Kwa hiyo kwenye maombi ya walimu, risala ya walimu na risala ya wanafunzi, wanahitaji kuongezewa umeme. Nataka niwaambie kuanzia Jumatatu nitaleta watu hapa wataanza kuweka umeme kwenye majengo yenu. Jambo la pili, mmeomba kuongezewa mashine za kuprint. Nimepata ufafanuzi kwa maana ya photocopy machine na kwa maana ya printer. Mwalimu amesema kwamba mna kompyuta tayari, lakini mnapungukiwa printer pamoja na photocopy machine. Nina habari njema kwa ajili yenu kama mbunge wa jimbo la Kawe na rafiki yenu kwamba nitawaletea printer na photocopy machine. Hizi zote nazileta sio kwa pesa ya halmashauri, sio kwa pesa ya bunge, lakini kwa pesa ya mbunge mwenyewe. Ninyi ni ndugu zangu na rafiki zangu, na maisha ni kufurahishana, si ndio? Jambo lingine ambalo nimeona kwenye risala yenu mmeomba, mna upungufu wa walimu wa sayansi, walimu wa sayansi, walimu wa hisabati, walimu fizikia, walimu wa biology, walimu wa chemistry, mna upungufu. Nataka niwaambie ukweli, upungufu wa walimu ni tatizo la Tanzania yote, sio la shule ya Mikocheni peke yake. Wiki iliyopita nilikuwa kule Kisauke na sehemu zingine. It's a matter of national concern. Hili nitalifanyia kazi. Ninakusudia kupeleka hoja bungeni ambayo naamini wabunge wenzangu wataniunga mkono. Tatizo la walimu liko kila mahali, na kwa miaka mingi tunalalamika na kulalamika bila ufumbuzi. Asili ya kiongozi wa kweli ni kuleta ufumbuzi mahala penye shida. Kwa hiyo mimi nimeamua nitapeleka hoja binafsi bungeni. Hoja hii nataka niwajulishe watu wa Mikocheni. Mara nyingi kozi za walimu, mtu anapokwenda chuo kikuu, kozi nyingi za walimu wanasoma miaka 3, ana graduate, baadaye anakwenda kufanya kazi ya ualimu. Nataka nipeleke hoja binafsi bungeni kwamba kozi za ualimu chuo kikuu zifundishwe miaka 4, kwamba miaka 3 mwalimu anakuwa chuoni na mwaka mmoja anakwenda intern. Intern maana yake anapokuwa amemaliza ili agraduate, anateremka kwenda kufanya kazi ya field kwenye mashule yetu. Kwa hiyo walimu wote wanaotoka vyuo ule mwaka wa mwisho, mwaka mmoja, watamwagwa kwenye mashule yetu yote, na tutaondoa kabisa tatizo la upungufu wa walimu katika mashule yetu. Ninaamini wabunge wenzangu wataniunga mkono hoja hiyo. Tutaondoa tatizo ambalo linaongewa leo na leo na kila siku. Tutapata ufumbuzi kama Mungu akitujalia. Lakini lipo jambo lingine kwenye mahitaji yenu. Mmeomba uwekaji wa milango katika madarasa pamoja na vyoo. Nataka niwaambie kuanzia wiki ijayo nitatuma mafundi waje kufanya tathmini ya milango mingapi na kiasi gani kinatakiwa. Wanangu, nitawawekea milango, mtakaa kwa raha mstarehe, na tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Lakini jambo lingine la mwisho kwenye mahitaji mliyosema, mmesema mnahitaji uzio wa kuzunguka shule kwa ajili ya kuepusha vibaka na watu wasiohusika Kusumbua wanafunzi. Jambo hili nitalibeba, nitalipeleka halmashauri. Halmashauri ndio custodian, ndio mwenye amri au mamlaka ya kuleta budget na kushughulikia swala la uzio. Kama mnavyojua, tumeleta hapa milioni 101 kwa ajili ya kumalizia kujenga shule hii. Nitalifanyia kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari Mikocheni yenye namba za usajili wa wizara S 4896 ni miongoni mwa shule 34 za sekondari zinazomilikiwa na manispaa ya Kinondoni. Shule hii ilianzishwa tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2015 ikiwa na wanafunzi 66 wa kidato cha kwanza ambao idadi yao iliongezeka hadi kufikia 209. Kati ya hao wavulana walikuwa 113 na wasichana walikuwa 96. Na idadi ya walimu wakati huo ilikuwa ni 11, ikiwa 6 ni wa kiume na 5 ni wa kike. Kwa sasa shule ina idadi ya wanafunzi 635, kati ya hao wavulana ni 317 na wasichana ni 318 na walimu 26. Kati ya hao wa kiume ni 9 na wa kike ni 17, ambapo pia kati ya hao 26 walimu wawili wapo masomoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina michepuo ya sayansi na sanaa. Ina mradi wa ujenzi wa maabara na vyumba vya madarasa unaoendeshwa kwa nguvu za fedha za manispaa ya Kinondoni. Mwaka huu wa fedha tumepewa milioni 201,628,652.12 za kukamilisha ujenzi. Madarasa manne nayo yapo hatua ya mwisho za ujenzi na ndiyo yatakayotumika kwa kidato cha kwanza 2024 sambamba na vyumba vitatu vinavyoachwa tupu na wanaohitimu mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, tuna tatizo la upungufu wa vitabu vya kiada na ziada. Hii inapelekea wanafunzi kushindwa kujisomea, kwani kila mwanafunzi anatakiwa kuwa na kitabu kimoja katika somo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo jingine ni upungufu wa walimu hasa wa masomo ya sayansi na hisabati, kwani kwa sasa shule ina walimu wa sayansi wanne tu walioajiriwa na serikali ukilinganisha na mahitaji ya shule ya walimu 13 wa masomo ya sayansi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tuna tatizo la ukosefu wa jengo la utawala. Hii imepelekea shule kutumia chumba cha darasa kama ofisi ya walimu. Namba 4, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo pia la uzio. Shule yetu haina uzio ambao ungeweza kutusaidia kudhibiti usalama wa mali za shule na nidhamu kwa wanafunzi. Tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo la ukosefu wa milango katika baadhi ya vyumba vya madarasa pamoja na vyoo. Sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna tatizo la umeme, kwani vyumba vichache vya madarasa ndivyo vina umeme. Hii inapelekea wanafunzi kukosa nafasi za kutosha za kujisomea nyakati za jioni na asubuhi sana, na hata wakati tunapohitaji kufanya kwa vitendo vya audio visual ni changamoto huko madarasani, hivyo kutulazimu wakati mwingine tufanyie kwenye ofisi za walimu.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuongeza ufaulu katika mitihani ya kidato cha nne kama ifuatavyo. Mwaka 2018 Division 1 0, Division 2 3, Division 3 22, Division 4 74, Division 0 57. Mwaka 2019 Division 1 0, Division 2 14, Division 4 29, Division 3 29, Division 4 107, Division 0 67. Mwaka 2020 Division 1 2, Division 2 26, Division 3 41, 4 112, Division 0 13. 2021, Division 1 9, Division 2 32, Division 3 39, Division 4 69, Division 0 21. Mwaka 2022, Division 1 11, Division 2 22, Division 3 29, Division 4 62, Division 0 30.
Anayefuatia somo
Anaitwa Joyce
Anayefuatia ni somo la biolojia, Shafii Hussein.
Shafi.
Anayefuatia ni somo la historia, Shafii Hussein.